Samuel Kahoro ni mwenyekiti wa mtaa wa Kizigo. Kitu kilichotokea hapa ni tatizo la mtoto kudumbukia kwenye shimo la maji taka ambalo limechimbwa na mtu aliyekuwa anajenga. Yaani baada ya kuchimba na mvua zimenyesha, shimo lile limejaa maji na matokeo yake watoto sasa wamepita pembeni ya shimo hilo wamedumbukia, kwa sababu halikuwa na usalama wowote, lilikuwa liko wazi. Kwa hiyo watoto wamepita pale wamedumbukia, lakini kwa taarifa ni kwamba mtoto aliyedumbukia pale tayari amefariki. Kila mwananchi ambaye ana mashimo nyumbani kwake, kama ni maji taka afunike, tena afunike kwa utaalamu unaotakiwa, ili hata kesho lisilete madhara. Lakini unakuta wengine wanachimba hata visima vya maji hawafuniki, lakini kila wakati tunawaambia, unaona. Sasa tunataka tuchukue hatua kali kwa yeyote ambaye ataonekana na mashimo nyumbani kwake.